Naomba sana nichukue fursa hii kumwalika mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad aweze kutoa neno la shukrani.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Wakati mwingine ningesema ndugu kiongozi, mtusamehe wenzetu kwa sababu tunakuja kwenye utamaduni mpya. Kwa hivyo mtusamehe sana tukikosea, mtusamehe, lakini tutazoea. Tutazoea. Ndugu kiongozi, ndugu mwenyekiti, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wa mikoa, wilaya, and wenzangu ambao jana tuliamua kuipa daraka chama cha CUF na ndugu kiongozi, nimeemewa, sijui niseme nini. Nimeemewa kwanza kwa mapokezi mazuri ya kidugu ambayo mmetuandalia. Mimi leo ndio ya kwanza kukanyaga hapa, lakini tayari najiona ni mwenyeji wa hapa. Lakini pili, naomba niwashukuru sana viongozi wa ACT Mzalendo kwa kukubali ombi letu kwamba tuje tuchangie nguvu katika chama cha ACT Wazalendo. Na nyinyi hamkuwa na ajizi, mkatuambia milango iko wazi, njoni. Alhamdulillah, na tumeona kwamba haukuwa uamuzi wa viongozi peke yao, lakini uamuzi wa wanachama wa ACT Wazalendo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Venance Msebo. Wapi? Nipe mkono. Yuko wapi? Namshukuru sana Venance Msebo kwa ukarimu wake, akaweza kuigomboa kadi nambari 1 na akasema hii apewe Maalim Seif. Na tena sio kuilipia tu kadi, na ada ya miaka 10 na ushei. Asante sana Venance, ningependa sana kukamata mkono wako.
Naombeni njia, tunaombeni njia hapo.
Lakini pia kwa niaba ya wenzangu ambao kadi zao vile vile zimegombolewa na viongozi mbalimbali wa ACT Wazalendo, basi nawashukuru wale wote ambao nao wote ambao wamegomboa kadi ambazo leo hapa wamekabidhiwa wageni wenu. Nyote tunasema asanteni sana kwa ukarimu wenu huu mkubwa sana.
Karibuni sana jamani, mshakuwa wenyeji.
Ndugu kiongozi, ndugu mwenyekiti, nasema kwa kweli tumejiunga na chama cha ACT Wazalendo kwa sababu tumeridhika na malengo yake, tumeridhika na seriousness yake, tumeridhika na utendaji wake wa shughuli zao za kisiasa katika nchi. Baada ya kufanya mkakati wa kuangalia vyama mbalimbali na vyote ni vizuri, na tulikwenda kwenye vyama vingi kupiga hodi vingi tu, lakini baadaye tukakaa tukachambua nini advantage wa kujiunga hapa, nini disadvantage wa kujiunga chama hichi, kwa kila chama ambacho tulikitembelea. Na kwa kweli ni vyama vingi tulivyotembelea. Tulivitembelea vile vyama ambavyo vilikuwa washiriki wetu katika UKAWA. Sio kwamba vyama vingine havina maana, vyama vingine ni vizuri sana, lakini unasema kwenye vizuri unachagua kile ambacho moyo wako utaridhika. Na sisi tumeridhika kabisa, tumeridhika kabisa kuja ACT Mzalendo. Jana waandishi wa redio za nje waliniuliza kwa nini mkenda chama kidogo mkaacha vyama vikubwa? Jibu langu nikamwambia hivi, mimi nilipofukuzwa CCM wakati ule ni wakati wa chama kimoja, hakuna chama kingine kujiunga, wala huwezi kuanzisha chama chako. Kafukuzwa, tukaikubali hali hiyo, lakini haikuwa kwamba wametuzuia tusifanye siasa katika nchi yetu. Tulifanya siasa nje ya Chama cha Mapinduzi, tukaanzisha mapambano nje ya Chama cha Mapinduzi. Vuguvugu likawa kubwa sana na kubwa, tukidai demokrasia katika nchi, tukidai katiba mpya ambayo itaruhusu mfumo wa vyama vingi katika nchi. Tukaunda kitu kinaitwa kama huru. Vuguvugu lilikuwa kubwa sana, na huku wenzetu najua Tanganyika hawakukaa kimya, walikuwemo watu mbalimbali, lengo lao ni hilo hilo. Lakini tushukuru wakati ule alikuwepo Mwalimu Nyerere, akawaambia wenzake, jamani, tukubalini, tukubali vyama vingi. Tumeona yaliyotokea Ulaya ya Mashariki, tusije tukafikishwa huko. Hata kama baada ya kura ambao au utafiti uliofanywa na tume iliyoteuliwa na Rais Ali Hassan Mwinyi kusema 80% wanataka vyama vingi, chama kimoja, 20% ndio wanataka vyama vingi. Sasa wafuate hawa wachache.
Hao ni wengi, na kama si msimamo thabiti kabisa wa Mwalimu Nyerere, CCM hata siku moja isingekubali vyama vingi. Lakini Mwalimu alisimama firm kwamba lazima tupate mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo nikamwambia mwandishi wa habari, baada ya mfumo ule kuanzishwa, tukaanzisha chama from nil, hatuna chochote kabisa, na CUF ikakuwa ikawa na nguvu na threat kwa watawala. Sasa linganisha ambapo tumefanya chama from zero, hakuna kitu, lakini leo tunakwenda pahala ambapo chama tayari kipo. Chama tayari kipo, tena chama ambacho kina misingi madhubuti, tena ni chama ambacho tuna hakika malengo yao na yetu ni sawa sawa kabisa. Ni chama makini. Usione udogo wao, angalia utendaji wao. Na kila mtu ambaye atakubali ukweli, kwa kweli wanachama wa ACT Mzalendo ama Wazalendo mmejipambanua, mmejipambanua kwamba nyinyi mnafanya siasa, sio kwamba siasa ni propaganda. Maana wengine wanazungumza kwamba siasa ni propaganda tu bwana, lakini mmejipambanua kwamba mnataka kufikia malengo mliokusudia kuyafikia. Kwa hivyo tumeona hapa ndipo pakuja. Hakuna ubabaishaji hapa, hapana ubabaishaji hapa. Mebahatika kupata kiongozi very dynamic. Eh? Hali ni hii, si mnafiki. Zitto si mnafiki, sio aina ya kiongozi ambao wanajikombakomba tu kwa wakubwa. Eh? Hajikombikombi kwa wakubwa, kwa hoja anapambana na wakubwa, sawa sawa. Kwa hivyo we are proud, na mimi nawashukuru sana viongozi wa chama tulichokiacha kwamba kwa kauli moja, baada ya uchambuzi waliofanya wataalamu wetu, wakasema bwana, pakwenda ni ACT Wazalendo. Nawashukuru sana sana. Nataka ndugu kiongozi niwatoe wasiwasi wanachama wa ACT Wazalendo, na nawaombeni tujue kwamba tuna jukumu kubwa kwa wananchi. Wananchi sasa hivi wanababaika, wamechoshwa na utawala wa CCM, lakini hawajui waende wapi, hawajui waende wapi. Sisi tunaungana na nyinyi ili kuwaonesha njia wa Tanzania pahala pa kwenda. Hatukuja kwa madhumuni mengine yote kabisa, wala msitie wasiwasi kabisa mwenyekiti, hatukuja na lengo lolote. Mimi jana niwaambia waandishi wa habari, sisi tunakwenda ACT Mzalendo, wala hatutarajii kupata cheo chochote hapa kabisa kabisa. Hatukuja kuiteka ACT Wazalendo, tumekuja kuongeza nguvu kwenye ACT Wazalendo ili sasa Tanzania wajue kwamba kuna chombo ambacho wakikiunga mkono wataweza kuleta mabadiliko makubwa ya kisiasa, ya kiuchumi na kila aina katika nchi hii. Haya mambo ya kujisifu tu, tunafanya hivi tunafanya hivi, lakini mwananchi analala njaa, hayana maana yoyote. Wananchi wanachotaka uhakika Kwanza kesho, sio leo, kesho na kesho kutwa nitakula nini? Watoto wangu watapata elimu ya aina gani? Nikiumwa au mwanangu akiumwa atapata matibabu ya aina gani? Hayo ndio malengo, matarajio ya wananchi wa Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hivyo nasema waheshimiwa, sisi leo rasmi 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 ni wanachama wa ACT Wazalendo. Onyesheni kadi zenu. ACT Wazalendo. Tena mmenipa heshima kunaambia kwamba nichukue kadi namba 1. Mama yangu we. Kwa hivyo nasema nawashukuruni sana. Nawashukuruni sana. Sisi tumekuja na tunaamini mmetupokea kwa moyo mmoja kabisa. Tufanye kazi. Watanzania wanahitaji kukombolewa. Nchi hii inahitaji kurudi kwenye misingi ya kidemokrasia kabisa kabisa. Hatuwezi kuacha nchi yetu ifanywe kama vile shamba la mtu mmoja kabisa kabisa. Tupambane, lakini tupambane kwa busara, kwa busara kubwa, sio kwa maguvu. Mkiwafanyia maguvu wao watamaliza siku mbili tu, lakini lazima vichwa vikae kuona mikakati gani tutaweza kuwashinda hao. Na mimi nasema kama nilivyosema jana kwamba hakuna pahala popote duniani ambapo umma wakitaka lao wanashindwa. Hakuna. Kazi yetu kwanza sisi ni kuwakusanya Watanzania. Mobilization. Kazi ya mobilization lazima iwe kubwa, tuwakusanye Watanzania. Tukishakuwa na jeshi la Watanzania, malengo yetu yatafikiwa kwa urahisi kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu wa ACT Wazalendo, ambao sasa hivi na mimi ni mwanachama wenu, naombeni sana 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 mujiepushe na jambo moja. Mtachokozwa. Mtachokozwa hasa katika mitandao na mitandao ya kijamii huko. Msikubali kuchokozeka wala msijibizane nao. Nguvu zao hawa ni pale ambapo na nyinyi mnawajibu, lakini ikiwa mtawapuuza watasema baada ya wiki mbili wamekwisha hawa. Na wao sasa uhalali wao unatokana na malumbano baina ya sisi na wao. Tusiwape nafasi hiyo. Sisi katika mitandao tutawale mitandao kwa fikra na mawazo ya vipi tutasonga mbele katika mapambano yetu. Hii ndio iwe ni elimu yetu. Kwa hivyo tunaomba sana. Wengi wenu hapa mimi nawazaa. Wengine ni wajukuu zangu hapa. Basi haya ni maneno ya mtu mzima. Sawa sawa. Nashukuruni, asanteni sana.
Asante sana mama. ACT Wazalendo. Mwalimu amesema tusichokozeke. Tusifanyaje? Tusifanyaje? Asante sana, nashukuru. Sasa Ado ameniomba kama ndugu zetu waandishi wa